You Kenyans, you'll be in bad situation. Tunao watu wenu hapa, they are beggars there at Kariakoo.
Sisi ni untouchable. If you try, you face the consequences.
Tunao watu wenu hapa, wapo hapo Mburahati, they are wanaombaomba. Lakini we handle them like brothers. Sasa don't test us. Msifanye tuwarudishe.
Sisi ni kisirani. Sisi ndio kisirani ile baya.
Msifanye tuwafate tuwasengenye. Don't ever respect. Put some respect to our government. Put some respect to our country.
Majenzi wa Tanzania. Majenzi wa Tanzania. Majenzi wa Tanzania. Narudia. Majenzi wa Tanzania. Majenzi wa Tanzania. Kama wewe si Gen Z, scroll. Kama wewe sio Gen Z,
This is Tanzania. We know how to handle our stuff. Baba wa taifa alitutengenezea misingi ya kusolve matatizo yetu sisi wenyewe. We know how to handle our problems. Ulishasikia siku Tanzania tumerushiana mabomu?
Sasa angalia mpaka X account imedukuliwa ya Tanzania.
Mwanangu, ile kweli ama watu wamecheza na AI?
Ile kweli Imedukuliwa.
Imeenda. Lakini wamerecover, eh?
Sasa wewe kama password unaandika Diamond 1, una expect nini? Password ya page ya polisi, jeshi la polisi, unaandika Zuchu, una expect nini? Wakenya watadukua tu. Tunawapenda Watanzania sisi, lakini sasa jamani, maneno ya nguoni, matusi ya nguoni, mnatutukana sisi.
Ngoja kaka, ngoja kaka.
Sijafurahia.
Kwani hiyo nini ya polisi ni mashabiki hao? Kwani hawana kitu kingine? Si hata wangeandika Samia jameni.
Ulishasikia siku Tanzania tumeuana? Because we know how to handle our problem. Sisi tulilelewa kimaadili, sio kama nyinyi wa Kenya. Mnafungua midomo yenu ovyo ovyo tu. Put some respect to our countries. And this is DC Mwijaku. This is last warning. Mimi nikisema hakuna mtu kuongea. Fanyeni shughuli zingine. Final. Don't give us advice. Naona you open your mouth, blah, blah, blah. This last warning. Don't ever, don't ever mention our president there. Don't ever. Don't ever, and don't test us. We know how to handle our problem. If you touch us,
Ongea na mjukuu.
Kwanza, nyinyi mko kwa political crisis.
Kiswahili.
Mko katika Vita vya kisiasa.
vita vya kisiasa.
Na kazi mumekaa, kazi ni kusikiliza wimbo za Diamond, kazi ni kutungatunga nyimbo za mapenzi. Kazi ni kujaribu kushindana na wasanii we wasanii wa Tanzania.
Karibu tusahau kuambia hivi. Majenzi wa Tanzania. Ubavu zenu mbwa nyinyi. Mungu awasamehe. Sema
ubavu zenu mbwa nyinyi, Mungu awasamehe. Sema ubavu zenu mbwa nyinyi, Mungu awasamehe. Gen Z. Gen Z zote. Tusikizane. Wabongo na tuelewane. Tuko pamoja na tushapaka. Sababu kazi ni clearly mumeshindwa. Tunakuja kuwasaidia.
Tulisema Africa is in Kenya.
Kenya is the capital of Africa. Sisi mliona chenye tulifanya.
Mjukuu, ongea, mjukuu, ongea. Mjukuu hatuna Lissu, wacha ongea. Ongea mjukuu.
Mliona chenye tulifanya katika nchi yetu. Tunakuja kuwasaidia.
Niko na swali kwanza.
Uliza.
Kwani sisi kwenda parliament kukunywa breakfast ni shida?
Wakenya mmezidi. Hivi sasa Suluhu amfanya nini? Yaani Suluhu ako busy anatafuta suluhisho ya matatizo ya Tanzania. Nyi mshamua tayari. Mtaka nini lakini? Huyu mwanamke hajai kuwa na ugomvi na nyinyi. Huyu mwanamke hajai ongea lolote baya kuwahusu. Shida ni nini? Mna shida gani? Yaani naomba kimbunga kiwakute. Kiwasombe nyi wote.
Niko na swali. Kwani tukiamua tuamke mapema tena tucheze kalongolongo na polisi kuna shida?
Chama Chadema. Haya, sasa sisi ni Gen Z wa Kenya na sisi ni wa Kenya wazalendo.
Huyu Mama Samia mnayemwongelea sijui kama mnamfahamu. Dr. Samia Suluhu Hassan ana astashahada katika mafunzo ya takwimu Chuo cha Uchumi Zanzibar, ana shahada ya utawala wa umma Chuo cha Maendeleo ya Uongozi Mzumbe, amepata mafunzo ya elimu ya juu Chuo cha Utawala wa Umma Lahore, Pakistan, amepata mafunzo kwenye taasisi ya Eastern and Southern African Management Institute ESAMI.
Amepata mafunzo kwenye taasisi ya uongozi ya Hyderabad, India, astashahada ya utawala Chuo Kikuu cha Manchester kwa ajili ya masomo ya juu ya uchumi. Vile vile ana shahada ya uzamili ya maendeleo ya jamii kupitia Chuo Kikuu Huria na Chuo Kikuu cha Southern New Hemisphere kilichopo Marekani. Rais Samia amepata honors nyingi, au tunasema amepata udaktari wa heshima. Amepata udaktari wa heshima Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amepata udaktari wa falsafa Chuo Kikuu cha India, amepata udaktari wa falsafa na utalii Chuo Kikuu cha Zanzibar, amepata udaktari wa heshima kwenye masuala ya uchumi Chuo Kikuu cha Ankara kilichopo Uturuki, amepata udaktari wa heshima kwenye masuala ya anga Southern Korea. Lakini pia Mheshimiwa Rais amepata tuzo mbalimbali. Mheshimiwa Rais anatambulika kama the African Road Builder kwenye tuzo ya Baba Kandiaye Trophy. Amepata tuzo ya Care Impact Award kwenye masuala ya afya kupitia Care International. Naomba tumpige makofi mengi sana Mheshimiwa Rais.
Kama nilivyosema, kuna maendeleo makubwa ya teknolojia, na kwa kutumia teknolojia watu duniani wanaweza kufanya wanavyotaka, wanaweza kutusema wanavyotaka, wanaweza kutoa matamko wanayotaka. Niwaombe, katika matamko yanayotoka, ni vyema wizara na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama mkafanyaje, mkajibu kwa haraka, mkachukua hatua za haraka, aidha kutoa ufafanuzi, kukanusha, au kama ni la kweli kukubaliana na kuchukua hatua za kurekebisha. Lakini tusiwe shamba la bibi kwamba kila mtu anaweza kuja akasema analolitaka, lipo Tanzania halipo, watu wakajisemea tu. Lakini la pili, tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana.
Nyinyi vijana wa Kenya hayawahusu, ya kwenu yamewashinda. Ya Tanzania tuachieni sisi wenyewe, urafiki wetu na udugu wetu ili uendelee vizuri. Muna nchi yenu, muna rais wenu, muna vyama vyenu. Vyama vya Watanzania haviwahusu, haviwahusu kwa lolote, kwa chochote. Msitafute kiki ili muonekane nyinyi mnajua kuzungumza. Ilo vurugu lenu mnalofanya huko Kenya, hapa sisi hamtoboi. Sisi hatutaki utani na taifa letu. Sisi tuko bize kuhangaika ni namna gani tutapata nchi yetu ikue kiuchumi. Tunawaza dunia tushike nafasi ya kwanza. Sisi hatuwazi machafuko kama mliowafanya nyinyi vijana ambao baadhi yenu mmekuwa hamjielewi. Nimeona Yona wanatoa matamko mengi sana, wanamdhihaki rais wetu. Bahati nzuri sisi hatuwezi kutoa matamko ya kumdhihaki rais wao, hatujafundishwa hivyo.